Namienje oye! Samia oye! Ng'ara Samia ng'ara! Ng'ara watoto ng'ara! Gelegele wakina mama. Wazee wangu, mbali wilaya,
Waheshimiwa viongozi mbalimbali, afisa utamaduni, mwenyekiti wetu
tu na wasanii wenzangu, ni jambo la kumpendeza Mungu leo kufika hapa salama baada ya kukutana na ndugu zetu hawa mbele yetu. Sisi ni Watanzania na Watanzania tumefundishwa kauli mbiu moja tu, kila unapomwona yoyote yule, bila kujali kabila, bila kujali dini, huyo ni ndugu, huyo ni ndugu yako, huyo ni ndugu yako.
Mtanzania basi
Nichukue nafasi hii kusema tumefika nyumbani kwa ndugu zetu Namienje. Hapa sisi ni kwetu, Lindi ni nyumbani, Mtwara ni nyumbani, kusini kote ni nyumbani kwetu. Tuwashukuru sana, mmetupokea vyema, lakini na sisi hatukuja mikono mitupu. Tunajua ndugu zangu waheshimiwa mliokuwepo hapa mbele, tunatambua umuhimu wa shule, na Mheshimiwa Rais
katika awamu yake ya sita hii majukumu
anatambua ambayo walimu wanayafanya na juhudi za kusababisha
tupate watoto wenye elimu iliyo bora. Lakini elimu haiwezi mazingira mabaya.
iliyo bora kuja katika Elimu bora lazima
tupambane kama Watanzania kuhakikisha tunampatia mtoto wetu elimu nzuri, lakini na mazingira yenye Mazingira yenye ubora sio jukumu la wazazi Mazingira yenye ubora sio jukumu la serikali peke yake.
ubora. peke yake.
Mazingira yenye ubora ni jukumu la wananchi ikishirikiana na serikali yao, ikishirikiana na jamii iliyotuzunguka
ambayo sisi hapa tukishirikiana na nyinyi.
Ndugu zangu
wazazi mliokuwepo hapa mbele, leo hii tunajua ugumu wa
sare za shule za mtoto. Unaweza ukajitahidi baba na mama wakamnunulia mtoto shati ya shule, wakamnunulia mtoto bukta ya shule, lakini mazingira ya kiatu na fedha ya kiatu
hamna. Lazima tusaidiane. Mheshimiwa Rais kawaona kajicho la mbali kabisa, akasema tuanze na hapa Namienje. Lazima mjipigie kelele, makofi na vigelegele, Samia amewaangalia.
maana
Maana Samia amewaangalia kwa jicho la upendo kutaka kuwaona watoto hawa wanapata elimu ya kutosha.
na la
Mtoto anapokwenda darasani, mheshimiwa, unakuta mtoto anawaza ametoka nyumbani kilomita 10. Wakati anatoka nyumbani kilomita 10,
njiani amechomwa na mbigiri miba zaidi ya mitatu ama minne. Hatuwezi tukapata mtoto mwenye elimu bora.
Atakuwa anawaza mbigiri atakuwa anawaza huku mwalimu atamchapa.
yale maumivu aliyochomwa kule chini, lakini Kwa hiyo atajikuta anawaza vitu vingi.
Kwa hiyo hatuwezi tukapata
vijana wachapakazi na hodari. Na labda tumjipigie makofi, kwa maana katika wilaya
au mkoa wa Lindi
umetoa waziri mkuu. Katika mkoa
wa Lindi ulishawahi kutoa rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania.
Ni jinsi gani ulivyokuwa na neema.
unauona mkoa wa Lindi Kwa hiyo tumewapata watoto sahihi, hujui kesho na kesho kutwa. Hapa tuna waziri mkuu, tuna rais, tuna waziri, tuna diwani. Kati ya hawa sisi tutakuwa hatupo tena katika hiyo dunia, lakini watatukumbuka tuliwahi kuvalishwa viatu na taasisi ya Mama Ongea na Mwanao. Watatukumbuka tuliwahi
kuja hapa kumwakilisha mama yetu kipenzi ambaye amesema Samia ni kiatu.
vishe Baada ya kusema hayo, mimi niwashukuru sana
mapokezi yenu mazuri.
Sasa ni muda kuwavesha watoto viatu, ni muda wa
wa kutoa viatu. Tukaangalia wangapi hapa hawana viatu, tukasogea
tathmini watoto hapa kuwavesha watoto viatu ili
tuendelee na majukumu mengine. Tunazunguka ndani ya mkoa wa Lindi, tunatakiwa
kuzunguka wilaya zote, mtaa kwa mtaa,
shule kwa shule. Kwa hiyo tuna majukumu
mengi sana huko mbele. Baada ya kusema hayo, niwashukuru sana. Samia oye! Samia oye! Punga mkono kwa Samia! Nani kama Samia?
Mama Samia inang'ara ng'ara. Samia ya Mama Samia inang'ara ng'ara. Samia ya Suluhu.
Eba, leo tutacheza hapa mpaka kesho, tupo sana.